Asanteni sana. Sasa mimi ndio shangazi wa taifa mwenyewe, na nimetoka kule pwani, nimefika hapa Kirii hivi leo na nafurahi kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Niko na mambo mbili tu nataka niseme hivi. Nasikia kwanza, nataka nichukue nafasi hii nimpongeze ile ndume inaitwa Mudavadi, ile ndume inaitwa Mudavadi. Yaani ni ndume ilisimama pale siku ya Jumapili tarehe 23 pale Bomas, akasema enough is enough, mimi nitavalisha huyu paka kengele. Na si alimvalisha, alimvalisha kumvalisha. Alituambia wale waizi katika nchi yetu ya Kenya bila kuogopa. Mheshimiwa Mudavadi, I salute you. Wanapita hapa wakimangamanga wakisema oh, nani ni mwizi, nani ni mwizi. Mwizi halisi tuliambiwa tarehe 23, na mwanaume amekaa hapa, yani amepose kistailo, si ndio? Nataka niseme hivi, wanasema wanajipanga kuja mlima. Nataka wakifika hapa mlima mumuulize rais wetu mpendwa, ulitupea project 4, Big Four agenda, food security project 1, manufacturing and job creation project 2, universal healthcare project 3, affordable housing project 4. Mbona hukuzileta? Ziko wapi? Leo unatuletea kitendawili, unasema ni project. Tunakuomba urudi nacho huko huko, ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Nataka niseme hivi, kuna wanaume fulani hapa katika nchi yetu ya Kenya. Hawa wanaume wanasumbuliwa na wasiwasi wa nywele. Unajua nywele ikiwa hapa ni nywele, si ndio? Ikishuka hapa ni nywele, lakini iko na jina lingine. Ikiendelea ni nywele, lakini na majina tofauti si ndio? Hawa wanaume wanakaa kando wakiongozwa na Murathe, Atwoli, sijui Tuju, sijui Kibicho, sijui nani. Waache wasiwasi wa nywele. Leo Ruto hatakuwa kwa debe. Oh, hata akipita hatatangazwa. Oh, Mudavadi hawezi kushikana na Ruto. Unaitwa wasiwasi wa nywele na dawa yake ni kiwembe. Ikifika tarehe 9, tunaelewana? Kirinyaga hoye! Yaani huo wasiwasi wa nywele dawa yake ni kiwembe. Wasiwasi wa hiyo group ya kina Atwoli, Murathe, Kibicho na hao wengine, dawa yao ni tarehe 8 mwezi wa 8. Tutawafyeka wapende wasipende, ama namna gani ndugu zangu? Sasa niwaambie, Azimio, mnajua ni nini? Azimio ni ODM. Yule mlikuwa mkiogopa miaka yote anakuja kwenu na sura nyingine, ati amevua orange anavaa blue ili awa confuse nyinyi. Nataka niwaambie, yule si kondoo bado, yule ni mbwa mwitu, si ndio? Amejivalia nini? Ngozi ya kondoo. Kwa hivyo nataka nimwambie, umejivalia ngozi ni mbwa kule ndani ni mbwa. Raila, umejivalia ngozi ya kondoo, kule ndani ni mbwa.